Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Ligula inakabiliwa na uhaba wa vifaa tiba na vitendea kazi vya kitabibu. Hayo yameelezwa na mganga mkuu wa mkoa wa Mtwara, Wedson Sichalwe, wakati wa hafla ya kupokea vitanda na magodoro 40 vyenye thamani ya shilingi milioni 20 kutoka kwa benki ya Exim kama sehemu yake ya kampeni ya kusherehekea miaka 20 ya kutumikia jamii.
Hospitali yetu ina muda mrefu, hivyo kufanya baadhi ya miundombinu kuwa chakavu na inahitaji ukarabati. Ni pia majengo haya yana nafasi ndogo, hivyo kusababisha kushindwa kuhudumia wagonjwa wengi kwa wakati mmoja. Mfano ni wodi ya wazazi na watoto. Majengo mengi hayakidhi kiwango, mfano kile chumba cha maiti, lakini vile vile hatuna uzio katika hospitali haujakamilika. Kutokuwepo gari la wagonjwa ambulance yenye vifaa maalum vya kutolea huduma ya dharura kwa mgonjwa.
Naye mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego amekiri hospitali hiyo kukabiliwa na changamoto mbalimbali na kueleza mipango mikakati, huku uongozi wa benki ya Exim ukieleza katika kuadhimisha miaka 20 imelenga kutoa msaada wa magodoro na vitanda nchi nzima katika mikoa 13.
Serikali kwa namna ya kipekee kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tumeendelea kutafuta fursa za ndani na za nje kuhakikisha tunarudishia majengo yaliyoko na kuongeza yale ambayo yalikosekana na yanahitajika kwa mahitaji ya sasa. Lakini tuna upungufu mkubwa wa vifaa tiba na vitendea kazi vya kitibabu katika hospitali yetu. Kwa hiyo kwa nyinyi wenzetu kuja kuweka alama hapa, niseme hamjakosea, mmekuja kwa katika kipindi mwafaka, na nikiamini hata nyinyi ni wateja wa hospitali hii.
Tutatoa vitanda hivyo 500 na magodoro 500 katika hospitali 13 nchi nzima kwa hichi kipindi chote cha mwaka mzima. Tulianza na hospitali ya Temeke, ya rufaa ya Temeke, tukaja tukatoa hospitali ya rufaa ya Zanzibar Mnazi Mmoja zamani, na leo tunakabidhi vitanda 40 na magodoro 40 kwa hospitali ya Ligula kupitia ofisi yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.